Mchakato wa kuwapata wagombea haukuwa mwepesi sana katika vyama vya siasa ambavyo vinashiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Ilianza hatua ya utiaji wa nia, lakini mwisho wa siku ikaishia uteuzi wa majina ambayo yatapeperusha bendera kwa ngazi ya udiwani, uwakilishi, ubunge na urais. Lakini hivyo hivyo wanawake nao hawako nyuma. Walitia nia na baadaye wakateuliwa majina yao kurudi kutetea na kushika bendera za chama chao. Zikiwa zimebaki siku kadhaa kufika tarehe 15 ya mwezi wa 9 2025, ambayo siku hii ikiwa imetangazwa na ZEC kuwa ndio tarehe ya kuanza kampeni za uchaguzi ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 29 mwezi wa 10 2025. Vyama vya siasa vimesimika wagombea kuanzia ngazi ya diwani, ubunge, uwakilishi na urais. Na hapa Zanzibar wanawake nao hawako nyuma, katika majimbo mbalimbali wamechukua nafasi hizo na kuteuliwa. Baada ya kuona majina ya wanawake yamerudi kugombea katika nafasi mbalimbali, katika utekelezaji wa mradi huo umewakutanisha wanawake wagombea ambao wamepewa nafasi ya kupeperusha bendera zao waweze kupewa elimu ya kuzungumza katika majukwaa na hasa kujenga hoja.
Jina naitwa Mariam Ali Rashid, ni mteuliwa kugombea uwakilishi ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM kupitia jimbo la Mtambwe. Sisi wanawake ni nguvu kazi ya jamii, ndio maana wanawake ni walezi, wanawake ni wamama, mwanamke huyo huyo ni mfanyakazi. Hivyo nitakwenda kusaidia sauti ya mwanamke kutambulika zaidi, lakini kwenda kuendelea kuweka usawa baina ya mwanamke na mwanaume, kwa sababu sote ni sawa, tuna haki sawa, isipokuwa kuna jenda tofauti. Familia yangu, mchango wa familia yangu ni mkubwa sana. Hata pesa ya kwenda kuchukulia fomu ya kugombea nilipewa na mama yangu. Sikuwa na pesa ya kuchukulia fomu. Mama yangu ni mwanamke jasiri sana, ambaye yeye hajasoma, alikuwa ni mkulima, hana kazi, anapata. Sasa basi pesa ambayo kanipa mamangu, cha kufurahisha sana ni pesa ambayo anapewa ile ya wazee ya kila mwezi 50,000. Sasa naamua nikachukue fomu, mimi muda huo sina pesa. Akawa mamangu anasikiliza naongea na watu kutafuta hiyo pesa. Akaniambia kwani ni kiasi gani? Nikamwambia kiasi fulani. Mie ninayo benki. Mimi ile pesa mimi nilikuwa siitoi kila mwezi. Kwa maana yake tunaona ni jinsi gani Serikali ya Mapinduzi inasaidia kukuza ama kusaidia kutushika mkono sisi ambao tuna hali za chini.
Naitwa Suhaila Omar Hamadi, ni mgombea wa udiwani wadi ya Mtambwe Baharini. Mimi nilijiunga na chama changu ni ACT Wazalendo tokea tuliposhusha tanga kule chama kile tukaingia huku, na ni kiongozi wa chama tawi, jimbo na mkoa. Na niliamua kwa makusudi kwa sababu kwanza sheria ya katiba ya nchi inaniruhusu kugombea nafasi yote ya uongozi. Na niliamua kwa makusudi kugombea nafasi kwa sababu wanawake tuna haki zetu katika kugombea kwenye ngazi za maamuzi. Na ndio maana nikaamua kuichukua ile nafasi ili kupambana na wanaume, na nilipambana na wanaume wasiopungua 7 na nikawashinda kwa kura. Kwa hiyo niligombea nafasi na mpaka sasa hivi nipo nimesimama kama candidate wa wadi, na nishachukua fomu tume jana, na inshallah nishaanza kujaza fomu, na nataka kupambana na vyama tofauti vilivyopo kwa kuwania kinyang'anyiro cha nafasi ya udiwani wa wadi ya Mtambwe Baharini. Sasa mimi naahidi pindipo nikiipata hii nafasi, na inshallah nitaipata kwa sababu nishajipanga vizuri tu kama mwanamke baada ya kupata mafunzo ya awamu ya mwanzo kutoka Samai pale nilipata mafunzo kutokana na NGO zile za wanawake zile, WiLDAF ilitupa mafunzo na nikayafanyia kazi vizuri. Na baada ya kuwafanyia kazi mafunzo, na leo nimepata mafunzo na nawahakikishia kuwa nitasimama nikiwa kama diwani mtetezi wa wadi yangu.
Mariam Saleh Juma, natoka jimbo la Ole, nagombea ubunge Chama cha Ukombozi wa Umma, cha Umma. Mimi ni mwanamke ambao kuwa ninalitetea jimbo langu, na katika kutetea jimbo langu zaidi napata hamasa kwa wanawake wenzangu kutokana na matatizo ya jimbo langu, kutokana na jamii inayonizunguka, watu wenye mahitaji maalumu, matatizo ya mashule, madrasa, watoto wa udhalilishaji wa kijinsia, pamoja na nini matatizo yaliyokuwa yamezunguka jimbo langu zima. Sema kweli jimbo langu la Ole lina matatizo sana na halina mtetezi katika jimbo letu la Ole. Lakini vile vile waliniahidi wanawake wenzangu watanishika mikono, kunishika mikono ambao kuwa nitoke safari ya kwanza na mara ya pili. Ingia kwenye bunge na nikakamata kweli, niko ndani hata ya bunge, nitatetea kitu kama hichi. Wanapokuja kampuni waangalie wazawa mwanzo, baadaye taangalia na wengine. Sikuwa tunapiga vita ndugu zetu wa bara au wote, lakini jambo lolote lile unaangalia wazawa mwanzo. Pili, nitatetea zaidi watu wanawake na udhalilishaji. Kuna wanawake wanapigwa majumbani kwao, wanaume wanadhalilisha. Kwa hiyo niko mstari wa mbele kuwatetea wanawake kwa hilo. Vile vile nitakuwa tayari kutetea watoto.
Wa vyama mbalimbali, na huwa nawahamasisha jinsi ya kuingia katika uongozi. Mara nyingine huwa nawashawishi kugombea kuanzia kwenye vyama vyao, wale ambao hawako kwenye chama changu, ili wakitoka kwenye chama waweze kugombea katika serikali kuu. Na kwa kweli nimefanikiwa kwa kiasi fulani, kwa sababu hata katika mafunzo haya ambayo mnatupa wamo ambao niliwashawishi kabla uchaguzi, na mara hii nimewakuta wamo wamechukua fomu kwa mara ya kwanza kwa wanawake. Tunategemea sana katika majimbo tutapata wanawake wengi na tutapata viongozi wanawake ambao wana uwezo wa kuongoza, kwa sababu wengi waliogombea ni watu ambao wako vizuri kielimu, lakini wako vizuri kimwamko, wana uzoefu pia kuanzia katika vyama vyao. Kwa hiyo tutegemee sana kwamba tutapata viongozi wanawake ambao watatosha kushauri serikali yetu.
Utekelezaji wa mradi huu unalenga nini?
Hafidh Abdi Said ni mkurugenzi wa mradi wa SWIL katika taasisi ya PEGAO. Ukisema SWIL maana yake ni mradi unawajengea uwezo kina mama au wanawake katika masuala ya uongozi na demokrasia. Na projekti hii ilianza toka 2020 na sasa inaendelea mpaka 2026. Kwa kweli kwa mwaka huu wa 2025 wanawake wengi wameitikia wito, jamii imekubali na msimamo umetokeza mkubwa sana kwa kina mama kuchukua nafasi za uongozi. Hivyo sasa tumeona baada ya wanawake kupita katika nafasi zile katika majimbo, katika na mashehia zao na katika nafasi kubwa kubwa, tumeona vyema sasa kuwajengea uwezo ili tuone sasa wanawezaje sasa kuingia katika jamii na tunawajengaje, ni mwisho wa siku kama atakuwa viongozi basi wakienda katika hizo nafasi ambazo za maamuzi basi waweze kutetea na kuona kile ambacho kiwapeleka kule wakifanya kazi zaidi kuliko kwenda kuwashindikiza tu watu ambao hawajakuwa na target nzuri zaidi. Lakini pia wajue kwamba wao wanatumwa na jamii. Kwa hivyo kipi kinahitajika kwa jamii wakifanya kwanza kabla kuingia huko hapo kwa wametumwa. Lakini pia kuwajengea uwezo ili waweze kuweza kukaa vizuri katika jamii. Mfano ukiwa kama unataka kupiga kampeni, lazima sasa kwanza usome mazingira ya taasisi ya maeneo husika, uwajue watu wako wanahitaji nini ili uweze kuwa convince watu na kusikiliza. Lakini pia kuwajengea uwezo sasa katika namna yote ile ambayo kwamba kama kutakuwa na changamoto zinakwaza, basi kama sisi taasisi tumejenga group ambalo tutaweza kusaidiana taasisi nyingine ambayo tunaita Early Warning System. Hii inaweza kusaidiana na jamii kwamba ikitokeza shida yote ile ya kina mama ama kwenye kampeni au katika mahali popote pale, watu waweze kuripoti hapo ili mwisho wa siku tuweze kuwasaidia kuona tunapunguza changamoto walizonazo. Lakini kuhusu masuala ya uwezo, tuna programu nyingine baada ya kumaliza kupata mafunzo haya hapa, tutawaita vyama vyao wote tuzungumze nao na tuwajengee uwezo nao pia kuweza kujenga capacity ya kutafuta funds ili mwisho wa siku tuweze kuwasaidia kina mama. Mfano juzi tu wamepiga harambee Chama cha Mapinduzi na wamepata pesa si kidogo. Kwa hivyo na vyama vingine vyote vina uwezo wa kufanya harambee kwa kuchangia pesa ambazo zitasaidia kina mama kupata mambo ambayo yatasaidia katika kampeni na mwisho wa siku kuwasaidia kuweka mambo yao sawa ili wasije kupata kikwazo hapo mbele cha mambo ya swala ya fedha au kitu kingine chochote kile.